kutoka mtu mmoja hadi mwingine na hatimaye kufikishwa kwenye jamii. Huo ni msingi mkubwa katika dini, na lau kama hatutajifunga na utaratibu huo, basi angeweza kusema mtu yoyote na angeweza kusema lolote lile. Leo sisi katika jamii yetu, kwa kuacha misingi hii, imekuwa ni jambo la kawaida. Unaweza mtu usiyempenda ukamzushia lolote lile, na kesho kutwa ukaliona kwenye vyombo vya habari, ima magazeti au radio au television. Lakini kwa mujibu wa kanuni za Uislamu na misingi ya habari, lazima habari zithibitishwe, lazima habari zichukuliwe kutoka vyanzo vya kuaminika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, usifuate wala usikubali kufanyia kazi kitu ambacho huna ilmu nacho, huna uhakika nacho. Hakikisha kwamba hii taarifa au hii habari umeipata vizuri, umeihakiki, umejiridhisha kwamba hii iko sawa, hatimaye ndio unaiwasilisha kwa jamii. Vinginevyo utabeba lawama na dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, na hasa wale wanahabari, vyanzo vya habari sisi katika mfumo wa Uislamu tunaviangalia kwa namna tatu. Kuna chanzo ambacho tuna uhakika 100% ni cha ukweli, kama vile habari tunazozipata kwenye vitabu vitakatifu Qur'an, na pia tunazipata kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. La msingi ni kwamba habari hatuna mashaka nazo. Hizi mwanahabari anapaswa azikubali na azifanyie kazi. Lakini pia chanzo cha pili, tuna habari zinazopatikana na watu waongo. Chanzo cha uongo kimethibiti 100% kwamba ni uongo. Habari kama hizi mwanahabari hasa Muislamu anapaswa kuzitupilia mbali. Lakini chanzo cha tatu na cha mwisho ni habari haijathibiti kuwa ni ya uongo, lakini pia wala haijathibiti kuwa ni ya kweli 100%. Ni habari ambayo tunaipata kwenye chanzo ambacho chenyewe kinaweza kikaongopa na kinaweza pia kikasema kweli. Habari kutoka kwa fasik, mtu muovu au chanzo kiovu. Habari kama hii, wewe mwanahabari Muislamu una kazi ya ziada, lazima utafute namna ya kujiridhisha kwamba habari hii ima ni ya kweli uweze kuifanyia kazi, au ni ya uongo. Vinginevyo unaweza ukaudhuru umma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusiana na chanzo hichi, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi watu mlioamini, akikujieni muovu, mtu mna mashaka naye, amekujieni na habari, fatabayanu, basi jipeni muda wa kuichunguza habari hiyo na kuifanyia kazi, ili mwishowe ima ibainike ni ya kweli au ibainike kuwa ni ya uongo. Fatabayanu, chunguzeni kwanza. Qur'ani tukufu inasema ikiwa mwanahabari hasa Muislamu ataokoteza okoteza habari na akazifanyia kazi, madhara yake ni kwamba anaweza akaidhuru jamii. Kwenye aya hii Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, an tusibu qauman bijahala, msije mkawadhuru watu au mtu kwa ujinga tu, fatusbihu, hatimaye mkawa ala ma faaltum nadimin, hatimaye mnaweza mkaja kujuta kwa sababu mmesambaza habari, mmezifanyia kazi habari ambazo hazina ukweli. Kwa hivyo mwanahabari wa Kiislamu anatakiwa habari lazima ajiridhishe kwamba ziko sahihi na ni za kweli na zinaweza kuleta manufaa kwa jamii, ndipo azitoe kwenye chombo chake cha habari, ikiwa ni gazeti au jarida au radio au television au namna yote ile, hata mitandao. Ndugu zangu Waislamu, katika hili la habari, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweka msingi wa kuvutia watu wakizichukua habari wazichukue kwa uaminifu na wazifikishe kwa uadilifu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama ilivyopokewa na Imamu Tirmidhi katika kitabu al-Ilmi, anasema nadhara Allahu mra'an sami'a minna shay'an faballaghahu kama sami'a. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amng'arishe, amtie nuru mtu ambaye amezisikia habari akazihifadhi vizuri, kisha akazifikisha kwa jamii kwa uaminifu na uadilifu. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanaraghibisha Waislamu kuwa na tabia ya kusikiliza habari vizuri kwa wale wanaowapa hizo habari, na kisha wao wazihifadhi vizuri, na kisha wazifikishe kwa jamii vizuri na kwa uaminifu. Pia mahala pengine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akiwatahadharisha wanahabari wasijiokotee okotee habari ovyo ovyo, anasema kama ilivyopokewa na Imamu Muslim kupitia sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume amesema kafa bilmar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inatosha kabisa mtu kumpatia dhambi. Na katika riwaya nyingine, kafa bilmar'i kadhiban, inamtosha kabisa mtu kuhesabiwa kuwa yeye ni muongo, an yuhadditha bikulli ma sami'a, kuwa anasimulia kila alichokisikia. Kwa hivyo mwanahabari Muislamu, unachotakiwa ni kuzitafuta habari kwa namna inayokubalika, kwa namna inayoaminika, na unaangalia habari ambazo zinaleta tija kwa jamii na zinaleta manfaa na zinaleta nafuu. Ndio maana utakuta neno habari ambalo linaandikwa habari, hili tamko ni la Kiarabu na unaweza mara chache ukalikuta kwenye Qur'ani, lakini kwa asilimia kubwa Qur'ani imetumia neno mbadala. Liko neno jingine badala ya neno habari, imetumia neno nabau. Na neno naba ni habari yenye uzito, habari yenye thamani, habari yenye tija kwa jamii. Mwanachuoni Ar-Raghib Al-Asfahani, Mungu amrehemu, huyu ni katika wanavyoni mabingwa hasa katika kutafsiri misamiati ya Qur'an. Yeye anasema neno naba maana yake nini? Khabarun dhu faidatin adhima yahsulu bihi ilmun au ghalabatu dhanni. Neno naba ni habari ambayo ina faida kubwa ikifikishwa kwa jamii, na kwa mujibu wa habari hiyo ikishafikia jamii inawapa watu ilmu au angalau inawapa dhana yenye maana. Na kwa maana hiyo anasema habari ambayo inaitwa naba haiwezi kuwa na uongo ndani yake. Kwa hivyo wanahabari wa Kiislamu wanapaswa wawe makini, kwa maana ya kwamba misingi ya Qur'ani ya kunukuu habari kwamba lazima wewe mwenyewe ujiridhishe kwamba hii habari ni ya kweli kabisa, na pamoja na ukweli wake nikiifikisha katika jamii italeta kheri na manufaa. Lakini si vyema hata kidogo mwanahabari wa Kiislamu ukanukuu habari hata kama ni ya kweli, lakini unaamini ukiifikishia jamii haitafaidika. Huwezi ukamkuta mtu wa kawaida anakula nyumbani kwake ukatoa habari kwenye gazeti au radio au TV, nimemkuta fulani anakula. Hii inasaidia nini? Ni habari ya kweli, lakini haina maana. Na ndio maana utakuta habari zote kutoka sasa, chukua mushaf ukasome, kila ilipotumiwa neno naba, basi ilikuwa hiyo habari ni kubwa, ina uzito, ina thamani na ina faida kwa jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua udhaifu wa binadamu, anajua matatizo ya kibinadamu, na ndio maana akataka tuwe wachunguzi na tuwe makini katika habari. Lakini dunia ya leo tumekuwa wepesi wa kupokea taarifa yoyote ile, na hasa hasa taarifa hiyo ikiwa inamchambua mtu fulani, na hasa mtu huyo ikiwa wewe hupendi pengine maendeleo yake. Hapana, tusiwe hivyo. Unapofikishiwa habari juu ya mtu, mbele yako mwanahabari, kuna mambo mawili. La kwanza atathabutu, la pili alithbatu. Ukiambiwa kwa mfano fulani bwana ameharamisha kitu fulani, na wewe unaamini hicho kitu ni halali, basi hatua ya kwanza atathabutu ni kumwendea huyo fulani kwa namna iliyo nzuri, ili utake akuhakikishie kweli kasema hivyo. Ikiwa jibu ndiyo, tathabutu imekushapatikana. Sasa unataka kitu cha pili, alithbat, akuthibitishie kwa nini alisema haramu. Lakini wewe leo, haya ndio tuliyoyaona katika maisha yetu ya kila siku. Wewe ukidai tu kwamba fulani kasema kadha, kesho yake mtu yuko redioni au yuko kwenye television au kwenye mimbari ya msikiti au ataandika makala akijibu habari pengine maskini haipo kabisa. Ndugu zangu Waislamu, maneno haya tunayasema kila siku mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanadhibitiwa na kurekodiwa. Allah anasema kuhusu shani ya mja, ma yalfidhu min qawlin, mja hatamki lolote lile, haandiki lolote lile, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa kuna malaika wanaorekodi mazuri yake na kuna malaika anairekodi mabaya yake. Kwa hivyo utaona katika Uislamu misingi mikuu ya kunukuu habari. Msingi wa kwanza kabisa wewe mwanahabari uwe una ilmu ya hilo unalolinukuu. Ndio ushahidi wa kauli ya Mwenyezi Mungu, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ujiridhishe kwamba hii habari ni ya kweli, haina mashaka. Msingi wa pili, kama chanzo chenyewe una mashaka nacho, lazima uhakikishe kwamba unataka ufafanuzi wa kujiridhisha. In jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, takeni kwanza uhakika wa mambo. Lakini zaidi ya hayo, habari inaweza ikawa ni ya kweli, lakini jamii haihusiani na habari hiyo, pengine ni aibu au dosari ya mtu binafsi. Manhaji ya Qur'an haituruhusu jambo kama hilo kulieneza kwa jamii. Mabaya yanayomhusu mtu binafsi na ikawa mambo hayo kuwa nayo mtu hayaigusi jamii, mwanahabari wa Kiislamu hatakiwi kuyaeneza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawl, Mwenyezi Mungu hapendi, haruhusu, hataki watu waeneze habari mbaya katika jamii. Ukieneza mabaya, watu wakianza kuelewa kwamba kumbe haya mabaya mengi mno, wale wabaya wanaojifunza mabaya hayo wataona kumbe ni kitu cha kawaida. Kwa lugha nyingine itakuwa unahamasisha watu wazoee huo munkar. Leo unapoeneza habari mbaya, ujue kwamba na wewe umechangia katika hizo habari mbaya. Lakini msingi mwingine ni kwamba hiyo habari unayoieneza hata kama ni ya kweli, lazima ujiridhishe kwamba inafaa na ina manufaa katika jamii, kwa maana watu wakishaijua watanufaika. Ndio maana utakuta aya nyingi za Qur'ani zinasema nabiuni biilmin, nipeni habari kwa ilmu. Kwa maana habari inayofikishwa iwe inakidhi vigezo na iwe ina uwezo wa kuisaidia jamii. Mwanahabari akiwa hivyo, huyu ameishi katika mipaka ya Uislamu wake. Lakini kama tulivyoona katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi kubwa ya wanahabari hasa wa Kiislamu ni kule kuchuja habari, kuhakikisha kwamba hizi ni sahihi. Tumesoma kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, kafa bil mar'i kadhiban an yukadhiba an yuhadditha bikulli ma sami'a, inamtoshea kabisa mtu kuwa muongo ikiwa anasimulia kila analolisikia. Leo imefikia mahala kwa kutokuwepo amana ya kunukuu habari na kufikisha, tuna kile kinachoitwa magazeti ya udaku, tuna kile kinachoitwa radio za udaku. Masaa 24 mna habari ambazo za kipuuzi. Tusingetarajia hata kidogo kwenye vyombo vya habari vya Kiislamu kusikia uchafu kama huo. Lakini tuna matumaini makubwa kwamba vyombo vya habari vya Kiislamu vitatusaidia kuwa ndio kimbilio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoharamisha riba alitupa badala yake ni biashara halali. Amesema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Kwa hivyo kimbilio la riba ni kufanya biashara halali. Kadhalik ameharamisha zinaa, amehalalisha kuoa. Kwa hivyo utakuta kimbilio la zinaa, mtu anakimbia anaenda kwenye kuoa. Sasa ilikuwa kimbilio la vijana wetu, lakini hata sisi wenyewe vyombo vya habari vya kusikiliza tu bila ya kuona na vile vya kusikiliza na kuona. Ilikuwa ni hivi ambavyo vinaeneza uchafu katika jamii. Watoto wa Kiislamu hata wana miondoko maalum wakitembea, ukiuliza atakwambia nimeona mahala fulani. Unapomwambia usiangalie hiyo, anaangalia nini? Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawaombea taufiki ndugu zetu hawa Islamic Foundation kwa kufikiria na kuingiza juhudi kuwa na kitu kama hiki ili hoja imalizike. Hawezi mtu akasingizia tena, itakuwa hoja hakuna. Tunajivunia kuwa tuna chombo cha habari cha Kiislamu, chombo ambacho kitakuwa ni shule kamili, ni chuo kamili, ni mimbari kamili. Lakini hakiwezi kukidhi hivyo ikiwa tutakuwa na wanahabari wasiokuwa na weredi wa kutosha, wanahabari wasiokuwa na miko ya kazi zao. Ndio maana tukasema tutoe japo ishara kwa huu muda mchache ambao kwa bahati mbaya umepita, ili angalau kutoa fikra kwamba mwanahabari wa Kiislamu anatakiwa awe tofauti kabisa. Jingine ambalo tunalishuhudia katika vyombo vya habari visivyokuwa vya Kiislamu, watu wanafikia hata kununuliwa. Inawezekana kabisa tukawa na jambo la Kiislamu likafanyika, lakini baada ya hapo lisitolewe taarifa likafikia kwa jamii. Lakini tunaamini kwamba kupitia chombo hiki cha Kiislamu, chombo cha habari cha Kiislamu, tunaamini tunaweza kabisa tukapata habari za ulimwengu wa Kiislamu ndani na nje ya nchi kwa namna iliyokuwa sahihi. Tunasema inshallah, muda umemalizika, lakini wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
500,000 nalinunua kwa 1,000,000.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir! Haya, jawabu
Lakini kabla ya kutoa jawabu, mhusika amenunua swali kwa 1,000,000. Kwa hiyo pengine sisi tunaweza tukasikitika kwamba swali letu tumelitoa kwa bei rahisi. Kwa hiyo ungejaribu kunadi tena kama kuna mtu pengine na 1,500,000, tutoe jawabu vizuri inshallah.
Nasema nimekubali, waambie nimekubali.
Anasema amekubali. Maana ili swali usiku anakaa makaburini, mchana anakaa majumbani, wanaume wanamchukia, wanawake wanampenda, wafalme wanamwogopa, watoto wanamchezea. Ana nywele na manyoya, tende na chumvi ndiyo chakula chake. Kwenye Qur'ani katajwa na mwanzo wa jina lake ni M. Je, huyo ni nani? 1,000,000 ndugu yangu Kiemba anasema haitoshi. Kwa hiyo kama inaongezeka mtu ale dau iongezeke, majawabu leo yatajwe kabisa, maana ile kimya kimya leo kina
Kinavunja ukimya, lakini tunasema kwamba kama hakuna mtu basi ndugu yetu Ali Nahdi ambaye amejitokeza ndio atakuwa amepewa swali lile. Lakini tunasema kwamba kama kuna mtu ana 1,500,000, basi tuko tayari kumkosesha jawabu ndugu yetu Ali Nahdi, na yule ambaye atatoa 1,500,000 tutamtajia jawabu hili inshallah. Na ikibidi tunaweza tukamwekea kwenye mfumo wa PowerPoint inshallah. Inshallah. Kwa hiyo 1,500,000,
si dau limepanda, mwenyewe katoa 1,500,000.
dau limepanda.
Jawabu liko wapi?
Yuko wapi 1,500,000? Yeye amefika 1,000,000. Tunataka 1,500,000.
Jamani, mmesikia eh? Jamani, mmesikia? Rudia tena.
Tunahitaji shilingi 1,500,000, 1.5 million.
ni muda mrefu sana swali hili limesumbua na tumepigiwa simu sana, na wengine wamefikia hatua ya kuona labda Radio Imaan hawana jawabu, ni propaganda tu na mambo mengine. Sasa adhauku wa shauku, yani kiu ya ufahamu, leo nataka kutoa jawabu. Basi hata kuchangia Radio Imaan kwa kutoa 1,500,000.
Matajiri mliokuwa hapa hapa, ebu nunueni swali hili leo liondoe utata katika uwanja huu.
Mimi naombi moja, kwa kuwa tulitangaza kuuza kwa 500,000, mnunuzi akaongeza 500,000 nyingine, hatuna budi kumuuzia kwa sababu kapanda dau mara mbili. Kwa hiyo hili limeuzwa. Takbir!
Nimepokea 90,000 kutoka kwa familia ya Sheikh Ramadhani Mfinanga kutoka Kikatiti. Jazakumullahu khair. Takbir. Nimepokea 500 kwa kijana mdogo ambaye jina lake sina jamani. Anaitwa nani?
Tuchangishe zile za nini kwanza, maana tujue watu wanataka kutoka.
Jina nani? Ha? Bahati. Fatihi huyu kwangu ni mamangu mzazi, naye amenipigia simu anachangia milioni 3. Takbir. Na vile vile nimepokea ujumbe kutoka kwa waziri wa habari ndugu yetu Emmanuel Nchimbi amenipigia simu sasa hivi, yuko Bukoba, ameshindwa kufika, amechangia shilingi milioni 1. Takbir! Na ndakuwa sio mtu wa fadhila nisiposhukuru kwamba kulipia kiwanja hiki tuliambiwa bilioni 20 sisi kukutana. Kwa usahiba wake kwetu sisi na mapenzi yake wametusamehe milioni 10. Kwa hiyo hiyo pia ni kama mchango wao kwetu na sisi tukalipa milioni 10. Takbir!
Allahu Akbar!
Kwenda mashehe wako wengi, kila mmoja ana ujumbe mzito. Waislamu wanisikia, kila anayesikia mkono juu. Mimi nasema takbir, takbir. Taasisi yetu ya Kiislamu DYCCC, kamati ya zaka na sadaka, wamenipa ujumbe hapa nilipo, wamejitolea kwa ajili ya TV Imaan milioni 20. Haya, bado takbiri ya mwisho, kunja ngumi,
Shahitaji tena? Ah, mimi sijaipata.
kohoa kidogo.
Milioni
Kuna Muislamu ameona lazima afate nyayo za sahaba Sayyidina Uthman ibn Affan. Anasema lakini jina lake lihifadhiwe, yatosha Allah kumfahamu huyo. Anasema leo hii amechangia tayari milioni 200. Haya, ama kweli Waislamu wa Dar es Salaam sasa mtatuokoa. Imam Hanbal alikuwa akiniambia, Sheikh Kishki, umekosea kusema Arusha tumechangisha milioni 300. Si kweli, umetupunja zaidi ya milioni 600 Arusha na Dar es Salaam ndio nyinyi. Hebu tunaomba leo tuwapiku watu wa Arusha katika viwanja hivi vya taifa. Kama ambavyo nilivyotangulia kukwambieni, mashekhe leo wako wengi mno, na kila mmoja insha Allah kama si kutoa nasaha basi atawasalimia. Kabla ya kutangaza shekhe ambaye anatakiwa kuja hivi sasa, naomba nitoe matangazo haya mawili. Kwanza, Imam Hanbal na jopo lake, tunaomba ikiwa maboksi yameshajaa wayalete huku, alafu tena warudi tena kule kule kwa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kumtangaza shekhe ambaye anakuja hivi hivi sasa, kuna message ambazo nimepokea. Kuna benki ya Kiislamu ambayo ni ile PBZ Bank, wamejitolea mchango wao kwa ajili ya TV Imaan shilingi milioni Haya, sasa ukiweka pesa zako katika benki ambayo si kama hiyo au za Kiislamu, wakati uchungu wao na mchango wao kwa Uislamu uko wazi, unaweza ukapata dhambi ikiwa utafungua akaunti katika benki zingine, wakati benki za Kiislamu kama hii PBZ na zingine sasa zimeshaanza kujitokeza kwa ajili ya kuokoa umma. Kuna ndugu yangu yupo hapa katikati hapa, geti namba 20 kama mnavyoshuhudia. Ndugu yangu huyu hataki kutajwa jina, anasema naomba unihifadhi jina, na mimi na familia yangu na watoto wangu naichangia TV Imaan shilingi milioni 5. Takbir! Waislamu, mshaanza kusikia njaa? Hebu nitumie system ya ndugu yangu Juma Manga. Kunja ngumi, kohoa kidogo, takbir! Haya, tunataka vidume kama hawa wa milioni 5 5. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Jifananisheni na hawa ikiwa mmeshindwa kuwa kama wao. Hakika kujifananisha na mwema ni kufaulu kunakotosha. Kwa taarifa ambayo nimeipata hivi punde, atakuja hapa kiongozi mkubwa kabisa wa kiserikali, lakini hatakuja kama kiongozi. Anasema anakuja kama Muislamu, anakuja kama Muislamu, naye si mwingine, naye si mbunge wala waziri, bali ni makamo wa kwanza wa uraisi wa Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad. Anasema Waislamu waliohudhuria hapo na mashekhe mbalimbali, nani kawaalika? Wito maalum wamepelekewa na mabarua na makadi? La, wamealikwa kupitia katika vyombo vya habari vya Kiislamu, na mimi ni Muislamu, nakuja kama Muislamu na sio kama rais. Haya, sasa tusiondoke, viongozi wa Kiislamu wanaendelea kumiminika.
Nisome hiyo
Hivi sasa atakuja Sheikh Filambi ambaye ni maarufu kwenu wapenzi na wasikilizaji wa Radio Imaan, ambaye ana kipindi maalum kinachoitwa Mwangaza. Shekhe huyu tutampa dakika 5 aje kutuambia hayo ambayo ameandaa leo live, si kupitia tena katika radio, bali mtamshuhudia uso kwa macho. Na baada ya yeye atajiandaa Sheikh Fundi Ali Kombo atakuwa wa pili, wakati Sheikh Filambi atakuja. Nampa maiki ndugu yangu Juma Manga atakusomeeni matangazo mawili matatu bila ya kupoteza muda, kisha atawakaribisha mashekhe.
kitu katika kile ambacho alichokizungumza Sheikh Nurdin Kishki. Mchango kutoka kwa kijiji cha Bereko wanawakilisha shilingi 100,000. Tunawashukuru, jazakumullahu khair, imefika. Lakini PPZ, People Bank of Zanzibar, katika tawi lao la Kiislamu lililokuwepo mtaa wa Lumumba na Mahiwa, wao wametoa jumla ya shilingi milioni 5. Lakini la kuongezea ni kwamba ghafla kama hii iliyofanyika katika jiji la Dar es Salaam itafanyika Zanzibar katika uwanja wa Amani, na wao ndio watakuwa wadhamini wa shughuli hiyo. Takbir! Tuwashukuru kwa hilo. Sheikh Filambi, pale tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd.
Nimeamua kuzungumza nanyi Waislamu wenzangu hapa uwanjani mada ambayo inaitwa kwa nini Waislamu wanapaswa kuwa na vyombo vyao vya habari. Nimechagua hii kwa sababu nyingi tu, lakini moja ya msingi ambayo nimeipata kutoka kwa mwandishi mmoja wa gazeti la Ufahamu ukurasa wa 13, Shaban Matutu, ambayo inayosema watu wataojihami kwa elimu, teknolojia na ubunifu basi hawatobaki nyuma katika nyanja za sayansi. Lakini mada yetu ina umuhimu mkubwa kutokana na sababu nyingi. Sababu mojawapo nimezigawanya katika sehemu mbili. Moja katika sababu ni sababu ya kitaifa, kwa nini Waislamu wanapaswa kuwa na vyombo vyao wao wenyewe. Nitatolea mifano tu ambayo ni nukuu kwa ufupi, ambazo zinatulazimu ni kwa nini tuwe na vyombo vyetu vya habari. Taanza na tukio lilitokea mwaka jana. Kuliwahi kutangazwa katika vyombo vya habari kwamba kuna mtoto mdogo ambaye alipatikana ana chupa ya mafuta ya taa na mpango wake ni kwenda kulipua ubalozi wa Marekani hapa Dar es Salaam. Na mwisho kabisa wakaunganisha kwamba yule mtoto ni kutokana na mafunzo aliyoyapata kutoka msikiti wa Mtambani. Hili ni katika mambo ambayo yanafanywa na vyombo vya habari ambavyo sivyo vya Waislamu katika kuwachafua Waislamu kwamba waonekane siku zote kwamba wanaandaa watu wao kuwa maadui ambao wanaweza wakafanya mambo ya ajabu. Lakini kwa kutumia radio Imaan, kipindi cha Mwangaza wa Jamii, tulijaribu kuwafahamisha Waislamu na wale ambao wenye kupenda kutenda haki kwamba huu ni uzushi. Kwa yeyote ambaye anaufahamu ubalozi wa Marekani, ni utoto kusema mtoto mdogo eti atakuja na chupa ya petroli eti aruke yale mageti ya walinzi mpaka afike ndani eti ndio akamatwe kwamba huyu anakuja kulipua, na aseme kwamba tukalichafua lile, na matokeo yake magazeti yote akakaa kimya, vyombo vya habari vikakaa kimya. Ndio maana tunasema ni muhimu tuwe na vyombo vyetu vya habari kama Waislamu, kwa sababu bila kuwa na hivyo hatuwezi kutekeleza ile aya inayosema injaakum fasikum binaba'in fatabayanu. Hatuwezi kutekeleza hiyo aya. Sababu ya pili ni tukio la juzi juzi, tukio la shule ya sekondari Ndanda ambayo imefungwa, kwamba shule ya Ndanda imefungwa sababu ambazo hakuna Muislamu ambaye anaizijua mpaka yule ambaye alizifuatilia, kama vile wanamwangaza wa jamii, kama vile Ustadhi Saidi Jaf ambaye alijaribu kufuatilia mpaka na watu wanaoishi kule kule Ndanda, na katika tukio zima la shule ya Ndanda kufungwa, ndiye peke yake alipata taarifa kwamba swala zima lilikuwa la ukandamizaji wa vijana wa Kiislamu katika shule ile, na kwa sababu ukandamizwa, vijana wakaamua kugomea taratibu zilizokuwa zinaendeshwa shuleni. Sasa vyombo vya habari visivyokuwa vya Kiislamu nini vilivyofanya ni kusema ni vijana wenye misimamo mikali, vijana ambao wanataka pale shuleni ujengwe msikiti, yani kuwafanya waonekane ni wakorofi. Ndio maana tunasema ni lazima tuone vyombo vyetu vya habari badala ya kutegemea vyombo vya habari vya wasiokuwa Waislamu. Sababu nyingine ni matukio yanayoendelea ya kuchomwa misahafu na namna vyombo vya habari vinavyoonyesha kwamba sio habari muhimu na kwamba hazina maana yoyote, na zinapotaka kuzungumzwa basi wao huzifinya chini na kuzifanya kwamba si habari. La nne, kitaifa, namna radio na TV na magazeti ya serikali na yasiyokuwa ya serikali, namna yanavyochukulia masuala ya Waislamu na namna yanavyochukulia masuala yasiyokuwa ya Waislamu. Kwa mfano, nitakupeni mfano wa karibu. Angalieni jinsi mlivyojaa hapa uwanjani na namna hili swala mlivyolichukulia umuhimu wa hali ya juu. Hakuna chombo cha habari hata kimoja cha taifa ambacho kimelitangaza hili swala zaidi ya Radio Imaan, zaidi ya gazeti la Nuru ambalo limetoa mpaka toleo maalum. Hii ni kukuonyesha kwamba ni kwa nini wewe Muislamu unapaswa kuwa na chombo chako cha habari mwenyewe. Na ndio maana tunasisitiza tuwe na radio zetu, tuwe na TV zetu, ndipo itakuwa salama na tutaweza kutekeleza ile habari, ile aya inayosema njaakum fasiqun binaba'in fatabayanu. Kimataifa, ambayo namalizia katika hiyo pointi, kimataifa wote tumekuwa mashahidi tukio ambalo ni kubwa ambalo linaendelea kuwala Waislamu ni tukio la Septemba 11. Vyombo vya habari mapema lilipotokea lile tukio, moja kwa moja wakaelekeza vidole kwa Waislamu, na Waislamu kwa sababu walikuwa hawana wa kuwatetea, ikawa inaonekana kwamba kila watakachosema kisikiki. Na kwa mfano huu umewahi kutokea hapa pa Tanzania. Kuna kiongozi mmoja Profesa Ali Kighoma Malima, katika kitabu chake alipokuwa akielezea namna gani alivyoweza kupambana na dhuluma ndani ya nchi hii na namna gani yeye habari zake alizokuwa akizungumza na waandishi wa habari zilivyokuwa zinafichwa kutula mpaka leo hivi. Kibaya zaidi, angalieni wanapojaribu kupambia swala zima la ushoga, kutilia na kulipamba, kulionyesha kama jambo la kawaida, na jinsi mapesa yanavyotoka kuwatisha watu, kuambia kwamba lazima lifanyike, lazima lifanyike. Ni vyombo vyetu vya habari vya Kiislamu peke yake vinaweza vikaja vikasema hili halifai, na kuwaonyesha hata wale wenye kushabikia waone kwamba kweli haya hayafai na kuweza kuyakataa. Sasa mwisho namalizia kusema zipo sababu nyingi sana ambazo ningeweza kuzungumza, ingeweza kuchukua hata masaa 10 nikizungumzia sababu kwa nini Waislamu tunapaswa kuona vyombo vyetu vya habari. Lakini naishia kusema hivi, ni vyema tuwe na Imaan TV na lazima isimame na zije na TV nyingine. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla ya kumkaribisha Sheikh Kombo Ali Fundi, kwa wale ambao wamechelewa wameingia hivi sasa, tunaomba tuwakumbushe ya kuwa michango yao ni muhimu kwa kwetu, michango yao ni muhimu sana kwa ajili ya TV Imaan, na waangalie vijana wa skauti pale walipokaa, au watafute yale maboksi ya kudumbukiza pesa zimewekwa wapi, ili waende wakachangie. Mmeingia hivi sasa, pengine mengi imewapita. Tunawakumbusha ya kuwa michango yenu ni muhimu sana kwa ajili ya television ya Kiislam TV Imaan. Kwa hivyo angalia maboksi haya yaliyowekwa ambayo yana nembo ya TV Imaan, unatakiwa kuchangia na kutumbukiza pesa zako humo. Vile vile kuna fulana za TV Imaan ambayo ina nembo tumeahidi tunatimiza,
Allah shahidi.
na Allah shahidi. Tumeahidi tunatimiza, na Allah shahidi. Waislamu wapenzi wa mipira, hasa wazee wa kubadilisha majezi, jezi ambazo nyingi katika jezi hizo zina nembo za misalaba au tangazo la pombe. Hii ndio fursa yako ya kuvaa jezi hili inayowakilisha televisheni hii ya Kiislamu kwa shilingi 10,000 tu. Vijana sasa hivi watapitisha kwa shilingi 10,000, haipandi haishuki. Pia kuna kalenda ya the Islamic Foundation kwa ajili ya mwaka mpya wa Kiislamu na wa kimiladia. Waislamu mnaombwa kununua kalenda hizo na fulana hizo kwa ajili ya kuchangia. Kalenda 10,000 na fulana shilingi 10,000. Kabla ya kumkaribisha Sheikh Kombo, kuna Muislamu, mama wa Kiislamu maarufu na ni mwanaharakati wa Kiislamu, diwani wa kata ya Kariakoo, Bibi Aisha Sururu ametuma message, anasema na yeye hakujaliwa leo kuungana nasi hapa tulipo, lakini ameungana na sisi kwa mchango wake, amechangia shilingi 1,000,000. Takbir! Kina mama wa Kiislamu, mwanamke mwenzenu huyo hayupo hapa, yuko huko nyumbani kwake. Pengine mawaidha yote yaliyosemwa hajapata kuzisikia vizuri. Mawaidha yaliyotolewa hapa leo katika uwanja huu, pengine angelikuwepo na akasikia mashekhe walivyozungumza, angetoa zaidi na zaidi. Tathmini inaonyesha japokuwa nyinyi ni wamama wa nyumbani, lakini pengine wakati mwingine mna pesa kuliko hata waume zenu, kwa sababu mashaallah ni mabingwa kuchanga changa. Hayo uliyoyachanga leo uje Umpiku huyu mwanamke mwenzako ambaye katoa milioni wakati hatuko naye hapa katika uwanja huu. Naomba nimkaribishe Sheikh Kombo Ali Fundi. Kwa wale ambao hawajawahi kumuona live leo, kama nilivyotangulia kusema, ni siku ya historia. Baada ya miaka 50 tunapata television ya kwanza ya Kiislamu baada ya miaka 50 ya uhuru. Leo utawaona wachezaji wote wa Kiislamu, mashehe mbalimbali, madai. Nimefarijika leo, nimemwona ndugu yangu Babia Sheghele. Nilikuwa nikidhani bonge la jitu kama tembo, kumbe mdogo hata kuliko mimi. Shekhe Kombo Ali, karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inaonekana watu wamechoka, hata salamu inawashinda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair.
Maboksi ya matupu na mama waje tena wayachukue kwa ajili ya kukumbuka.
Kabla sijaendelea, nimekumbushwa niwaambie kina mama, maboksi yako matupu huku, waje wayachukue wakachangishe. Ndiyo maboksi waliokuwa nayo wafanye nini? Wayachukue wapande nayo juu wachangishe.
Walichukua nazo kwanza, wakarusha pale, wachukue pale alipo yale pale.
Wale kina mama waliokuwa na maboksi wakayarudisha pale mlangoni upande wangu wa kushoto huku, wakayarudisha. Sasa wayachukue wapandishe waende kuchangisha. Na kabla sijaendelea, vile vile Sheikh Hambal, sharti ukumbuke kilichotuleta hapa. Kilichotuleta hapa ni kuchangia TV Imaan. Haya mengine ni kukumbushana, lengo ni kuchangia. Sasa ninaendelea Sheikh Hambal. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba uhai na mauti kutupima ni nani atakayefanya vizuri. Ndugu zangu, Allah ameumba uhai na mauti kutupima ni nani atakayefanya vizuri hapa. Pamezungumzwa mengi, mimi sina mengi ya kuzungumza. Tumeumbwa ili tupimwe ni nani atakayefanya vizuri. Tuko kwenye shamba hapa la kujaribiwa ili tufikishwe siku ya hesabu, kila mmoja alipwe alichokifanya. Mwenyezi Mungu ameumba mchana na usiku, anatangaza sera. Ndugu zangu, tuko pamoja? Tuko pamoja? Allah ameumba mchana na usiku, anatangaza sera zake kutujulisha kwamba yupo, ili tumtambue, ili tumtumikie. Na kwa mchana na usiku tukiuangalia, tunaweza tukamkumbuka Mungu na tukamshukuru. Allah hakutuumba bure bure, ametuwekea mwongozo wa maisha.
Ili utufae katika maisha haya. Tukiondoka tuwe tuna hazina. Alituumba kwenye udhaifu, hatukuwa tunajiweza. Tulikaa tumboni miezi 9. Tulipotoka tukakuta maziwa yapo tayari kwa mama. Mama hakuandaa wala sisi hatukuandaa. Naona kuna fujo, hatuko pamoja. Ndugu Waislamu, tuko pamoja? Upande wa huku tuko pamoja? Tumekuja uwanjani kufanya nini? Tumekuja uwanjani kufanya nini leo? Kupigwa na jua? Kuchangia TV Imaan. Ndivyo? Sawa sawa. Nasema hivi, kwa kawaida mkono mmoja haupigi